Kuna auqatul ijaba na saatul ijaba. Kuna saa za kujibiwa maombi na nyakati za kujibiwa nini? Kujibiwa maombi. Tupeane hili la msingi, kwa sababu matatizo tulionayo ni mengi na huenda tunakosea utaratibu wa namna gani. Unaomba dua lakini unaona mambo yako yako vile vile, mpaka unaanza kumtuhumu Mwenyezi Mungu, mbona mimi kila nikimuomba sifanikiwi? Kumbe unaweka mambo katika maweko ambayo sio. Sasa nitakupeni nyakati chache tu tuzitumie hizo katika maombi yetu. Jambo la kwanza, zingatieni ma baina al-adhan wal iqama, kila baada ya adhana na kabla ya kukimu swala. Muda huu Mtume anasema ni muda wa mtu kujibiwa maombi. Muda gani tumesema? Kati ya adhana na nini na iqama. Una jambo lako zito, tumia fursa hii hapa kuomba dua, kwa sababu ni wakati wa nini? Wa kujibiwa maombi. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mtume anatufundisha sallallahu alaihi wasallam, wakati mvua ikinyesha kama ilivyonyesha hapa, ukiona mvua inanyesha, wakati unashughulika na kutoa ndoo zako kukinga maji, sema. Na kuna mahala unaambiwa ikibidi simama kabisa kwenye nini? Kwenye mvua. Ikiwezekana kaa kabisa kwenye mvua, zungumza na Mungu wakati mvua inafanya nini? Inanyesha. Ni wakati mzuri sana wa kuomba nini? Dua, na zikakubalika. Lakini muda mwingine ni muda wa thuluthi ya pili ya nini? Ya usiku. Maana usiku na umegawika mara ngapi? Mara tatu. Kuna saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, thuluthi ya kwanza. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, thuluthi ya ngapi? Ya pili. Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, thuluthi ya ngapi? Ya tatu. Sasa hii ya saa 1 mpaka saa 4 isikushughulishe. Saa 5 mpaka saa 8 isikushughulishe. Saa 9 kwenda huko mbele, wakati watu wamelala, amka zako taratibu, tena kwa kunyata. Usijipamie kwenye mavyombo yakawamsha na watu wengine wakajua. Yani ni ibada ya siri kati yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Muda huo ndio muda sasa unaamka, unashika zako udhu taratibu, unaswali rakaa 2 sunnatul haja, unaanza kuongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Unaongea na Mwenyezi Mungu hapo mambo yako na nini na nini na nini, mpaka inafika subhi, unaswali, umemaliza. Hizi ni nyakati ambazo ukiomba Mwenyezi Mungu anapokea maombi, na ipo hadithi sahihi katika nyakati hizi za thuluthi ya tatu ya usiku, Mwenyezi Mungu ndio huwa ananadi huko mbinguni, ni kina nani wenye shida niwakidhie shida zao. Sisi tuko sawa. Ni wanani wenye matatizo tuondoshe matatizo yao. Hivyo tu mpaka time zinapita, tunafanya nini? Tunakoroma, tunakosa mambo mengi. Lakini kipindi hichi ni kipindi muhimu cha mtu kuongea na Mungu katika yale mambo yanayomsibu. Ukiona kuna jambo zito ambalo huna namna ya kuweza kulifumbua, ongea na Mwenyezi Mungu katika nyakati hizo. Lakini kuna muda mwingine ambao kuna ikhtilafu kubwa. Siku ya Ijumaa kuna muda Mtume anasema mja akijaliwa kudiriki kuomba dua katika saa hiyo, basi saa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anajibu. Lakini hakusema ni saa ngapi, ila kuna ikhtilafu, wanawazuoni wanasema labda ni ile khatibu anapokaa kati ya hutuba mbili, akishahutubu khatibu hutuba ya kwanza huwa anakaa, wakati ule tunaanza tunafanya nini? Tunaomba dua. Huwa tunasema hivyo, lakini tunaambiwa ni muda ambao mtu ukiudiriki saa hiyo, ukiidiriki, hakuna lolote utakaloliomba kwa Mwenyezi Mungu likarudi patupu. Sasa sisi siku za Ijumaa ni siku ambazo tuna shughuli nyingi kuliko siku nyingine, mpaka hutuba inasoma inakwisha, muadhini anakim, ndio unaingia kufanya nini? Kusali. Tunakosa mambo mengi kwa sababu Ya kutokufahamu. Sasa ninakuombeni haya tu nilipenda niwaambie leo, mvua zikinyesha tutumie vizuri muda huu kwa ajili ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Adhana zikitoka kabla ya swala, tumia fursa hiyo ya kumwomba dua Mwenyezi Mungu. Theluthi ya tatu ya usiku amka uswali. Wengine misikitini maimamu katika miezi ya Ramadhani, ile 10 ya mwisho wa Ramadhani, utasikia wameosha na nini na amplify tunaswali tahajjudi. Ni jambo ambalo halipo. Ile ni swala ya siri ya kuteta we na nani? Na Mungu wako. Umeruhusiwa umwamshe mke wako au mke amwamshe nani? Mume wake. Watu hawa wawili tu, lakini wengine wasijue. Fanya ibada yako si, lakini wasikia huko msikiti wa tahajjudi tahajjudi tahajjudi, ile hamna mnachokipata kwa sababu sio maelekezo. Ni ile kuswali as-salatu billaili wan-nasu niyam, kuswali nyakati za usiku hali ya kuwa watu wamefanya nini? Wamelala. Pana daraja kubwa. Kwa hiyo tutumie fursa hizi katika kumuomba Mwenyezi Mungu maombi yetu na haja zetu mbalimbali katika nyakati hizi nilizowaambia, zizingatieni na muhakikishie mnazitumia vizuri, mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyotufanyia vyema mambo yetu. Lakini kabla ya kuomba maombi yako, Mtume anasema mtu yeyote mwenye kuomba dua ikawa hakutanguliza kumtakia rehma na amani Mtume mwanzo wake na mwisho wa dua yake, basi maombi hayo hayakubaliki. Mwenyezi Mungu nakuomba, mimi sijui ni mimi tu jirani tu hapa ndio hivi hivi, hauna lolo, yani hapa hamna kitu. Ndio maana mnaposikia wasomi wengi Fatiha, amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu, lazima ianzie hivyo. Atasema hapa, atakayosema mwisho wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Fungua dua kwa kumsalia Mtume, ifunge dua kwa kumsalia nani? Mtume. Usipofanya hivyo dua yako haikubaliki. Sasa mtakie rehma kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu uombe maombi yako. Ukimaliza mtakie rehma tena na nani? Mtume. Uende zako ukafanya nini? Mambo yako. Tunaweza tukaona ajabu. Sisi Waislamu tuna mchezo sana katika dini yetu. Chakula kinaweza kikapikwa hapo kikaliwa mpaka kinakwisha, asipatikane mtu wa kusema hata bismillah wakati wa kula. Wote kuanzia baba, mama, babu, bibi mpaka watoto, tunakula mpaka tunamaliza bila bismillah. Mtu anaingia zake kitandani hapo, tunaambiwa na tunashauriwa na sheria ya dini tuingie tumeshika nini? Udhu. Shika udhu, ingia kitandani ufanye nini? Na kabla hujalala kuna sura za kuomba. Inakuwaje Muislamu aje anyolewe nywele usiku? Wewe Muislamu wa namna gani? Mpaka unakuja unanyolewa nywele usiku, unachanjwa chale usiku, unapelekwa sijui kwenda kulima usiku. Mambo ya aibu, hatujitambui. Yaani haiwezekani kabisa. Hata kama umezungukwa na chawi milioni 1, Mtume ametoa maelekezo tu. Shika udhu, kaa juu ya kitanda chako, soma Ikhlas 3, ukimaliza soma jipulize kwenye nini? Kwenye mikono yako, jipakae kama unajipaka nini mafuta mwilini kwako mara tatu, Ikhlas ngapi mpaka mwisho, uombe dua halafu unalala. Kwanza ukilala na udhu, malaika wanashughulika na kuandikia nini? Thawabu. Wewe umelala lakini malaika wanafanya nini? Wanaandika thawabu. Ukichoka ubavu huu umeumia, nageuka hapo wanakubembeleza. Wanakubembeleza mja wa Mungu kwa maneno mazuri. Huku wanakuandikia nini? Thawabu. Mpaka panakucha asubuhi. Unaweza kusikia mtaani siku moja naambiwa, bwana Sheikh, mbona sisi huonekani maana? Asubuhi umekunywa naye kahawa, jana usiku umeswali naye Isha, mkaagana nyumbani kwenu hapo. Haya bwana, inshallah kesho kesho. Alafu kesho anakuja anakwambia, mbona bwana huonekani siku hizi? Maana yake nini?
Akija usiku
Inakuwaje? Huwa hamjawahi kusikia hivyo? Mtu kila siku unaonana naye lakini haachi kukuuliza, maana siku hizi mbona huonekani?
Asubuhi ulikuwa naye, sokoni umekutana naye, kwenye kahawa umekutana naye, alafu anakuambia huonekani. Ujue huyo mtu bana, katika patrol zake za usiku anapopita kwenye viwanja vyake, maana wale ni michezo tukuonyesha tu nini utaalamu. Leo hii nataka niende kwa mzee Kitwana, si mjanja, nampiga chale, asubuhi anaamka anaoshwa mwili mzima, hajui kachana na nani. Kesho unakuja unakatwa nywele. Ukija kwa shehe, ukija kwangu bwana, mimi nakupiga mbuzi tu, lete mbuzi maana unajua mambo ni mazito sana. Kwa sababu ndio tunakufundisha ujue umuhimu, kwa sababu hatuombi dua, tukila hatuombi, tukilala hatuombi dua. Mambo yetu ni tofauti na hao wenzetu hawa. Hawali mpaka anateuliwa mtu, baba sijui nini nini, anaomba hapo, anaomba ndio, wanaanza kula. Hawalali mpaka wameomba. Wakiamka hawakurupuki. Kwanza amekaa kitandani anamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Sisi tunapatwa na mambo mengi kwa sababu kukosea nini? Utaratibu. Sasa nimeona nitumie fursa ya leo kuambia maombi ni muhimu, na nyakati za kuomba ndio hizo nilizowaambia. Atakayeghafilika baada ya kusema haya, basi tupo siku yoyote wakati wowote atauliza apewe nini? Maelekezo. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba nikabidhi.